Chinja kwa jina la Mola wako. Taasisi ya Al Wadood inaongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman. Leo kwa pamoja wameamua kuleta furaha katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Chairman Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman wamehakikisha kwamba kwa kutimiza amri ya Allah, kuhakikisha kila kaya, kila nyumba katika wilaya ya Kisarawe itanufaika katika uchinjaji huu wa siku ya Idi. Kila nyumba itapata nyama ya kutosha. Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman kwa pamoja wameungana kuhakikisha wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliopo wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani watapata nyama hii. Kama mnavyoona, zoezi la uchinjaji linaendelea na hao ni wanyama miongoni mwa wanyama waliotolewa na taasisi ya Al Wadood inayoongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman, Allah awalipe badala, Allahumma amin. Nikiwa na mwakilishi wa taasisi Al Wadood Al-Habibi Sheikh Masai Nyeupe ana mengi ya kusema. Naam.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu amefikisha sisi wote katika siku hii tukufu na watu wote ambao wamebahatika kutoa sadaka hii, wallahi thumma wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa nyinyi, sababu kama anafoona hapa wanakijiji wote wamefurahi, mmekusanyika, Waislamu mmekusanyisha kijiji nzima pamoja. Waislamu anaona kama hapa sote anashirikiana, amekuwa kitu kimoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru Shehe wetu Abdul Qadir Al-Jahdhami na watu wote duniani kwa kufanikisha haya mambo.
Ukiwa kama mwakilishi kiongozi wa taasisi ya Al Wadood, kwa nini Kisarawe? Maana mikoa ipo mingi, lakini kwa nini Kisarawe mkoa wa Pwani ndio mmedhamiria kuja kutoa sadaka hii ya nyama?
Kwanza kitu moja ambayo alikaa akafikiria akashauriana na shekhe wetu, mara nyingi amekuwa anatoa sadaka katika mji, lakini akaja gundua kitu moja, mjini kila mtu anapeleka hapo sababu ni karibu. Akaona kwa nini sisi asiende mbali zaidi, kwa nini sisi asiende kwa wale watu ambao anahitaji kweli. Ndio maana akaamua kufanya hii kitu ya kuja huku, ni mbali sana kutoka mjini, mpaka amechoma mafuta, amefanya mambo nyingi kwa ajili sadaka yako ifike na dua atakaomba hawa watu ifike kwa haraka zaidi.
Zoezi la ugawaji nyama likiwa linaendelea ndani ya kata ya Marumbo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Diwani Msafiri Mpendu akiwa na mwakilishi wa taasisi ya Al Wadood Masai Nyeupe pamoja na mtendaji Sheikh Hussein Kasim Mnyagatwa. Zoezi linaendelea kama mnavyoona, wakazi wa kata ya Marumbo wakiambatana na Mheshimiwa Diwani kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sikukuu ya Idi wanafurahi wakiwa pamoja na familia zao. Hii ndio taasisi Al Wadood inaongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman. Naam, hii ni sadaka ambayo imetolewa na taasisi Al Wadood ambayo inaongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman. Tumetia nanga ndani ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, na hapa mbele nipo na mzee wangu ambaye ni miongoni mwa wazee ambao wamepokea sadaka kutoka kwenye taasisi Al Wadood ndani ya sikukuu ya Idi. Labda mzee, unalizungumziaje hili zoezi la ugawaji wa nyama?
Ni sawa bwana, tunashukuru hata sisi.
Ndio.
Mungu akubarikieni.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa kama hivi hivi na sisi tunafurahi.
Ndio.
Bado tupo na nyewe bado mpo.
Sasa labda unamwambia nini mwenyekiti wa Al Wadood Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye yupo Oman pamoja na wapenda kheri wa nchini Oman?
Mungu ambariki. Tuendelee maisha. Ndio tunachokiomba bwana.
Sasa. Okay, mashallah. Shukran sana. Asante.
Asante.
Diwani wa kata ya Marumbo Kisarawe mkoa wa Pwani, unazungumziaje zoezi zima la ugawaji wa sadaka ya nyama katika Idi hii ya kuchinja ambayo imeletwa na taasisi ya Al Wadood katika kata yako? Una nini la kusema kuanzia mwanzo wa zoezi hili mpaka muda huu ambapo wananchi wa kata yako wakiwa wanapata bado na kuendelea kugawiwa sadaka hiyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata afya na kuweza kuimiliki Idi. Lakini pili ni kwamba nawashukuru wadau wangu wa Al Wadood. Kitu ambacho wamekionyesha ni kitu kikubwa cha kutuletea nyama, ingawa kwa hali mlioiona kwamba wananchi ni bado wengi, lakini tunashukuru sana kwa kile ambacho kidogo kimeweza kufanyaje kupatikana ili watu waweze kusherekea Idi. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Marumbo tumefurahi sana na tumelipokea hili zoezi, tunawashukuru Al Wadood, na hii ni tunaweza tukasema kama ni mwanzo tu. Tunaikaribisha taasisi ya Al Wadood iweze kufika na kuangalia maeneo gani inaweza ikafanya huduma mbalimbali za kusaidia jamii.
Kwa mfano katika kata hii ukiacha haya masuala ya vyakula na kadhalika, lakini kuna changamoto ya maji. Tunaamini Al Wadood nyewe kama wadau mnawezesha kwenye uchimbaji wa visima. Kwa hiyo pia tunataraji na tunawaalika tena kuingia kwenye zoezi la kuchimba visima kama inawezekana.
Sawa. Na tumeona wakazi wa eneo hili wakubwa wakiwa ni katika miongoni mwa kaya maskini katika mkoa huu wa Pwani na hii wilaya ya Kisarawe.
Ndio. Ndio.
Kuna mpango gani au mkakati gani kama ofisi ya diwani ikishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya katika kupunguza au kuondoa hizi kaya maskini, aidha kwenye kuwezesha kiuchumi, kwenye kuwapa namna yoyote ili kuwakwamua katika mpango huu? Wewe kama diwani wa kata hii una mpango gani ambao huenda taasisi ya Al Wadood na wapenda kheri wengine wakaona nao kwa namna gani wanaweza wakachangia kitu katika hili?
Mpango ulikuwepo kwa ajili ya kuwakwamua wananchi wa kata hii kiuchumi, hususan vijana na kina mama na watoto. Kwanza kabla kuelezea mpango, labda ningeelezea tu hali halisi iliyopo. Kama mnavyofahamu, mkoa yetu hii ya Pwani na baadhi ya maeneo ya Tanzania ina changamoto sana za kiuchumi. Na hata ukiangalia mradi wa TASAF upo hapa kwenye kata hii ya Marumbo, ni dalili kwamba kuna changamoto za kiuchumi na kuna kaya maskini. Kwa mpango uliokuwepo, hatua ya kwanza, kama nyinyi wadau tunawaalika, tunaweza tukapitia kwenye semina elekezi kwa maana ya uwezeshaji kwanza, kuandaa watu, alafu ikiwezekana pia tuweze kuandaa hata mifuko midogo midogo ya uwezeshaji, kwa maana anakopeshwa mtu, labda inakuja fandi, anakopeshwa mtu, anakamilisha lile zoezi, anapewa mwingine. Lakini siku tatu au nne zilizopita nilikuwa niko na mkuu wa wilaya huyu mpya Bwana Nixon. Kuna kitu tumekubaliana kwenda Dodoma kuongea na mtendaji mkuu au katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji la Taifa NEC. Wao wana project nyingi sana ambazo zinaweza kumsaidia mtu wa Pwani. Na katika lile Baraza la Uwezeshaji la Taifa kuna kitu kinaitwa local content. Local content wao wanasimamia miradi yote ambayo serikali inaingia mikubwa, kuangalia mwananchi anayetoka eneo lile ananufaika vipi. Katika miradi hiyo wilaya yetu ya Kisarawe tumeingia mkataba na kampuni ya Yepi Merkez ambayo tunaidai karibia bilioni 6.9, karibia bilioni 7. Kwa hiyo tumeongea na muhusika wa Baraza la Uwezeshaji la Taifa, akisema wao wanaweza wakasimamia sisi tuweze kulipwa ile pesa, na ile pesa kama tukilipwa maana yake jamii, vijana wanaweza wakawezeshwa. Kwa hiyo kuna hivi vyanzo vya nje, lakini kuna hivi vyanzo vya ndani, lakini vyanzo vya nje sasa ndio wadau kama nyinyi Al Wadood au nani, na tunawakaribisha. Kama una project yoyote kama taasisi inahusiana na masuala ya vijana, wazee, kina mama kwenye kuwawezesha, ilete, tunakaa chini, tunakuelekeza eneo lipi ambalo linahitaji mahitaji husika, then tunawezesha. Lakini pia hivi karibuni nilijaribu kuongea na kampuni mbalimbali zinazouza pikipiki TVS, kwa sababu vijana wengi huku wako kwenye hiyo wale wanakopesha kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Tuko bado kwenye mazungumzo tuone wanaweza wakakopesha vipi, nikiwa kama diwani tukaingia kwenye udhamini. Lakini kwa upande wenu tunawakaribisha. Project za vijana zipo nyingi, kuna masuala ya kulima, kuna masuala ya kufuga na kuna masuala madogo madogo. Hata ukileta bodaboda mbili ukawapa vijana tayari usawawezesha, kwa sababu kijana ana mke, ana mama, ana mtoto, ana mzee na kadhalika.
Sawa, tumeona leo tulitarajia tuwe na mkuu wa wilaya ya Kisarawe katika zoezi hili la ugawaji wa sadaka hii. Una ujumbe gani wa kumfikishia kwa niaba kama mwakilishi wa serikali katika ngazi ya kata, lakini pili kwenda kufanya mpango upi kama taasisi Al Wadood na nyinyi kama kata pale ambapo muda utapatikana kuweza kuzungumza na mkuu wa wilaya, ni maeneo gani matatu ya vipaumbele ambayo tunaweza tukasema tukikaa na mkuu wa wilaya kama Al Wadood na nyinyi kata, ili kuona serikali na washikadau wengine wanaweza wakasupport maeneo gani hayo?
Sawa, swali zuri sana. Awali yote mara nyingi unapoongea na wadau kwanza unaangalia wao wamewekeza katika maeneo gani. Umefahamu eh? Huwezi ukaenda kuomba hospitali kwa mtu anayeshughulika na masuala ya elimu. Kwa kuangalia haraka haraka tunaona kabisa Al Wadood wao tunaweza tukaongea nao katika masuala ya water and sanitation, masuala ya maji. Masuala ya maji yamekuwa changamoto sana, maji yanatoka bondeni huko Zunguni. Na nakumbuka kuna kipindi niliwahi kuongea nao Al Wadood miaka ya nyuma kuweza kusaidia masuala ya visima. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la maji. Hili ni eneo la muhimu na ni eneo la msingi. Lakini eneo la pili kuna eneo la afya. Sasa hivi tumeanza ujenzi wetu wa kituo cha afya pale kwa nguvu za wananchi. Hao wananchi unaona watu wanatoka, wanaenda, wanabeba zege, wanafanya hivi, mwenye 1000 kanunua tofali, diwani kafanya hivi. Kwa hiyo tunajenga kile kituo cha afya. Maana yake nini? Sisi tunapokea hata mchango wa simenti. Kama Al Wadood mnaweza mkaja mkasupport ile project pale, kwa sababu swala la kituo cha afya katika kata yetu hii hatuna kituo cha afya. Na kama hatuna kituo cha afya, maana yake kina mama wanatembea kilomita 10 kwa mguu.
Mtu mjamzito usiku, hakuna pikipiki, hakuna nini, huduma ya afya inakuwa iko mbali kidogo. Kwa hiyo tunaamini kama mtatusupport pia kwenye upande wa afya itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo eneo la pili tunaweza kuongea na mkuu wa wilaya pamoja na nyinyi ni swala zima la afya. Na bahati nzuri naye anajua. Kwa hiyo eneo la maji, eneo la afya. Eneo la tatu la elimu na malezi. Tunapoongelea elimu na malezi katika kata yetu hii kuna changamoto sana. Kwa mfano mdogo tu, kuna kitongoji kiko huko kinaitwa Bangu. Huko ukienda utakuta mtoto kuja kusoma chekechea anatembea kilomita kadhaa. Sasa tufanye mpango basi kwenye hivi vitongoji vidogo vidogo tujenge hata madarasa haya ya chekechea ambao wale watoto wadogo sasa wasiweze kutembea kwa umbali mrefu kuja kuifuata hii elimu. Kinyume cha hapo tutakuwa tunaua elimu. Mtoto anaanza darasa la kwanza hajui chochote kuhusiana na masuala ya elimu. Lakini kwenye malezi kata yetu na yatima wengi. Ina yatima wengi. Kwa hiyo pia tunafikiria kama ikiwezekana tuweke kituo cha yatima, orphanage center katika kata yetu, ambao tunaona sasa wale watoto waliofiwa na wazazi wao ambao wako wengi kwenye kata yetu hii, kwa mujibu wa takwimu wilaya mzima ya Kisarawe hakuna kituo cha yatima hata kimoja. Kwa hiyo tutakapoweka kituo cha yatima itakuwa ile huduma imewafikia moja kwa moja, na kata hii ina wakazi wengi sana kama unavyoona, hiki ni kitongoji kimoja tu lakini ina wakazi wengi sana sana. Kwa hiyo maeneo hayo matatu tunaweza tukaangalia: maji, afya, elimu na malezi.